Naam, ujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Ruhusu tupate kuendeleza pale tuliachia kitabu cha Mathayo. Of course tuko katika msimu wa Pasaka Pasaka ambapo basi twakumbuka kufa na kufuka kwake Yesu Kristo, na tunapozidi pale kwa pamoja, jana tukasoma katika kitabu cha Mathayo sura 28. Na ruhusu leo basi rudi nyuma kidogo tuweze kujifunza kwa kidocho tu pale tunapojifunza kuhusiana na maisha ya Yesu Kristo na kadhalika. Kwa hivyo sasa tuenende pale turudi nyuma kidogo kitabu cha Mathayo 27, turudi nyuma sura 27 mstari 62 hadi 66. Matthew chapter 27 verse 62 to verse 66. Kwa hivyo karibu tusome kwa pamoja asubuhi ya leo kwa kiduchu tu. Naam, Biblia inasema hivi: kesho yake, yani siku iliyofuata ile ya maandalio, makuhani wakuu na Mafarisayo walimwendea Pilato wakamsema naye kwamba Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu alisema kabla ya kufa eti baada ya siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo amuru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu, ili wanafunzi wake wasije wakamwiba na kuwaambia watu kwamba amefufuka. Uongo huu wa mwisho utakuwa mbaya zaidi kuliko ule wa awali. Pilato akawaambia, haya, mnao walinzi, nendeni mkalinde kadri mjuavyo. Basi wakaenda wakalilinda kaburi, wakatia muhuri juu ya lile jiwe na kuacha hapo askari walinzi. Naposoma katika andiko hili, katika kifungu hiki unapata kwamba yani walienda mpaka wanaweka sign. Kuna wale wa baba ambao wana ile tabia, akitoka ameacha unga ugali, ana make sure amedunga kakijiti ndani, anajua kwamba hii unga kwa hii mkoba imefika hapa. Kwa hivyo wanajua pahali imefika, wanataka wakirudi, wanarudi wanapima pale. Hii ni kama mmepika ugali eh? Kwa nani aliwaambia mpike? Kwa hivyo wanakuwa ni wazee wa koloni hao, wachana nao. Kwa hiyo basi anyway, wakati mwingine ni ukosefu, lakini si vema. Kwa hivyo ninapozidi pale kwa pamoja ni kwamba alifika mahali ndio hao makuhani ambao ungedhani kwamba hao ndio watamlinda na kuficha siri za Yesu, hao ndio wanatoboa wakisema, in fact wanamuita yule mwongo. Na napoangalia wanamuita mwongo, na mbona kama ni mwongo inawatishaje? Kwa sababu kama ni mwongo basi inamaanisha kwamba kila alisema si kweli. Lakini basi mwamuona kwamba ni mwongo, lakini mwatishika na kile ambacho alisema na kile ambacho alisema kwamba kitakuja kutokea. Kwa hivyo unapoangalia pale wakasema yule mwongo alisema, kwa hivyo wacha wekeni walinzi. Wakaenda wakaweka walinzi. Nia ya makuhani pale, walijua kile Yesu alisema, walielewa, lakini walitaka kuzuia kile ambacho ilikuwa kitendeke. Na nikawa na tafakari tu katika maisha yetu, kuna watu ambao nia yao ni kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Naam, nia yao ni, of course, jana tulijifunza kuhusu kupanga njama. Kwa hiyo basi wamepanga njama ndio, lakini nia yao kuu ni kutaka kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Wanataka kuzuia ndoa yako, wanataka kuzuia huduma isiendelee, wanataka kuzuia kazi yako ufutwe kazi, wanataka kuzuia usipate promotion, wanataka kuzuia progress katika maisha yako. Lakini napoangalia walijaribu kumzuia Yesu, hawakufaulu. Nawe pia wanapojaribu kuzuia hawatafaulu, maana Mungu yu pamoja nawe, Mungu atakupigania. Kwa hivyo usikate tamaa katika jambo lolote, tumtumainie Bwana, maana ndio wanania, watapanga njama, watafanya hayo yote wakijaribu kuzuia. Walijaribu kuzuia Yesu, ama kwani walijua kila ambacho Yesu afaa achieve, lakini wakataka wazuie. Wengi wanataka wazuie katika maisha yako, lakini hawatafaulu. Vile ilivyofanyika pale, walijaribu, ukisoma katika pale wakaenda wakaweka walinzi pale kuzuia kwamba Yesu isifanyike, lakini kile ambacho najua ni kwamba hawakufaulu. Na nikujuze wewe ambao una mpango mwovu, kama vile hawa walipanga makuhani na wenzao kwamba walipanga kuzuia. Wewe ambao una mpango mwovu kutaka kuzuia kazi ya Mungu, hautafaulu. Kwa hivyo ni heri ugairi, achana na mienendo yako miovu, la sivyo utajipata pabaya. Maana unaweza ukapanga, of course there are only two ways. Wewe ukubali, maana kuna Yesu ambaye ni wa kabila ya Simba ya Yuda, ambaye basi ndiye anatupigania, na kuna Yesu wa rehema. Kwa hivyo it's either uchague kumwendea ukihitaji rehema zake, ama la sivyo ukabiliane naye ambaye basi ni Simba wa kabila la Yuda. Kwa hivyo uamuzi ni wako, lakini zaidi ya yote, kwa wewe ambaye wanapanga maovu kinyume nawe, hawatafaulu. Mungu anakupigania. Kwa hivyo usikate tamaa, kwa jina la Yesu Kristo, Amen. VMM kipenda Victor Bado Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo, wacha Mungu akupiganie na hawatakuweza, maana ni Mungu aliye upande wako. Shalom, bye bye, God bless you.